Tulieleza kwamba kama wanavyosema maulama wengi, daku inaanzia minisfi laili, nusu ya usiku. Ukila pungufu ya hapo utakuwa hujala daku na umekula chakula cha kawaida, na utakuwa umekosa baraka alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni hadithi ya Salman ibn Amir Adh-Dhabi radhiyallahu anhu, hadithi ambayo itazungumza masala ya kuftari kwa kila daku, maanake unafunga, kisha funga kunakuja kufungua baada ya jua kuzama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kuftari baada ya kuona daku. Sasa tunakwenda kuftari kama anavyosema muallif, wa an Salmana ibn Amir Adh-Dhabi radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Salman ibn Amir Adh-Dhabi, Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia sahaba huyo, anachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin. Idha aftara ahadukum, atakapotaka mmoja wenu kufungua baada ya kuwa alifunga, falyuftiru ala tamrin, basi ni afungue kwa kutumia tende. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata tende, falyuftir ala ma'in, atafungua kwa kutumia maji. Kisha Mtume akasema fa innahu tahurun, hakika haya maji tahara. Takuja kuona nini maana ya tahur katika hadithi kama hii. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibbana wal Hakim. Daraja ya hadithi hii ni hadithi sahihi, haina shaka, tena ni hasan katika zile aina za hadithi, ni kismu cha hasan, hadithun hasan. Na katika mlango huu wa kuzungumzia masala haya ya kufungua, kuna hadithi tatu ambazo zimezunguka kuzungumzia masala haya. Moja ya hadithi hizo, hadha alhadithu alladhi maana, ni hadithi tuliyoisoma sasa hivi na kuona takhriji yake. Ya pili, kuna hadithi Anas marfua, kuna hadithi ambayo Anas ameipokea bilafdhin, kwa tamko jingine linalosema kwamba kana yuhibbu an yuftira ala thalathi tamrat. Anaeleza Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapenda kufungua kwa kutumia tende tatu. Ikiwa akikosa Mtume sallallahu alaihi wasallama hizo tende na tatu, au shay'in lam tusibhu naru, au kitu chochote kile ambacho hakijaguswa na moto, kwa maana hakijapikwa. Hadithi ya pili ambayo akhrajahu al-Aqili fi Dhafah wa Dhiyah al-Maqdisi, cheki katika mjalidi wa 5 safha ya 131. Hadithi ya tatu ni hadithi Anas, hadithi ya Anas.
Anaeleza kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yuftiru ala rutabati, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akifungua kwa kutumia rutabat. Rutabat katika zile daraja tatu za tende. Tende kama tende inaanza kuwa balkh, kuna aina tende inaitwa balkh. Hizi ni zile za kijani, hazikuiva au hazikukomaa, kama vile yale maembe ambayo hayakukomaa ndio yanaanza yametokezea tu, yamekuwa kijani kibichi. Katika upande wa tende zinaitwa balkh. Ikishatoka hatua hiyo ndo inakuja rutabat, rutabu inakuja katika hatua hii ya tayari imekomaa sasa, imeiva, itende inakuwa ni laini nzuri na ladha yake nzuri. Baada ya hapo, hatua ya mwisho ndio inakuja atamru. Atamru sasa ni ile tende baada ya kukauka, imekauka, na ndio hizi zinazokuja sana mara nyingi huku kwetu, mara chache sana kukuta hizi rutabat. Fa in lam yajid, ikiwa mtume hakupata sasa rutabat, fala tamrat. Anasema kwamba amesema mtume ikiwa mtu hakupata hizo rutabat kama tulivyoeleza kwamba fala tamrat, basi atatumia sasa tende hizo ambazo zimekauka, hizi ndo zipo nyingi mpaka kwetu. Fa in lam yajid tamrat hasa hasawati min mai, akikosa tende sasa kitu cha kufungua cha tatu ni kutumia maji. Chukua maji, chota maji, anakunywa. Hizi hatua tatu za mambo yaliyokuwa bora kwa aliyofunga kufungua, kuanza kufungua nayo. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hasanun gharib, daraja yake ni hadithi hasan, lakini ni gharib, tolewa na kama walivyosema maulama wa musalahul hadith, tolewa na mtu mmoja. Wa hadha asahu alahadith thalath fahuwa hadithun hasan faqad hasanahu at-Tirmidhi wa sahahu Abu Hatim wal Hakim wa wafaqahu Dhahabi. Hadithi hii niliyoisoma hii bi Anas, anasema muallif, hii ndiye hadithi iliyokuwa sahihi zaidi kuliko zingine hizi zilizotangulia, hizi ambazo zinaeleza masala ya kufungua. Kipi kilichokuwa bora zaidi kufungua nacho baada ya kuwa wewe ulifunga? Asahu alhadith, utatumia hadithi hii ambayo tumeisoma hii. Hatua ya kwanza, mtu afungue na rutabat kama kuna uwezekano kuzipata rutabat. Tende leo ni zile ndio zipo kwenye ubora wake, zimeiva, hazijaanza kukauka kunyauka wala nini. Akikosa tamrat, ndio hizi zilizokauka tende. Akikosa kabisa afungue na maji. Usije tena anachukua machungwa, kuna maji hapa tunanunua michungwa tu, unaanza kuwewe ndio ushafunga, umefika muda wa kufungua, basi mtu anafakamia sijui machungwa sijui mihogo, ndio vitu vya kwanza anafungulia. Anakuwa mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwa na uwezo kununua hata tende tatu tu akayapata haya. Kwa hiyo hadithi hii ndio hadithi wanaochuoni wanasema asahu, manake hii ndio utaitumia katika mtiririko wako wa kufunga, wa kufungua. Hadithi inatufundisha mambo yafuatayo, kama tulivyosema kwamba hadithi ile ya Anas imekuja katika riwaya ya At-Tirmidhi na Abu Daud wakielezea kwamba Anas qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yuftiru ala rutabatin, Mtume alikuwa akipenda, Mtume alikuwa akitaka kufungua anafungua kwa kutumia rutabat. Fa in lam yajid, ikiwa hakuzipata hizo rutubat, fala tamrat, tende za kawaida basi ndio hizi zimeenea.
Fa in lam yajid hasa hasawati mimma, chukua fundo la maji kufungua, kisha utaendelea na vyakula vingine. Kwa hivyo tumepata kuona kwamba hadithi inatuonyesha sunna ya mtu kufungua kwa tende rutab laini. Fa in lam yajid, ikiwa mtu hatozipata hizo rutab, fatamrun, atumie tende zilizokauka kama tulivyosema. Fa in lam yajid, ikiwa hakuzipata na hizo tende tena, basi famaun, usitumie machungwa, usitumie mihogo, usitumie kufanya nini, kufungua somo yako ndio ifunga, tumia maji kama umekosa tende. Lakini tende zinapatikana mpaka kwa jero, wanasema wanaita jero ndio 500, kwa shilingi 500 nazipata. Yani lau ufungua hata na tende tatu tu, na tende ni gharama kubwa. Lakini kama ingelikuwa tunazifahamu kwamba faida za tende, tende kama tende, mtu akawa na uwezo wa kipesa anaweza akafanya tende kuwa ndio futari yake, tende na maziwa fanya ndo futari yake. Kwa nini? Kwa sababu tende ina faida nyingi sana. Tende ina faida nyingi sana. Maulama wanaeleza faida za tende, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalie, ukiona jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza, fanyeni hivi, utaacha wali wako mzuri, utaacha vitu vyako vizuri vilivyotengenezwa vizuri, alafu uchukue tende, ndani yake kuna faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi akahimiza jambo ambalo kwamba ndani yake faida yake ikawa ni ndogo kubwa. Sema sisi tu hatutaki kufanya utafiti. Kwa nini Mtume asema tende? Rutab ni katika tende. Ukikosa tamru, unajua kabisa hizi sababu rutab ni ghali, tamru ndio hizi zinaenea shakauka. Yanasema ukikosa rutab ambazo ndio tende ziko kwenye ubora wake, basi tamru ndio hizi hapo, tumia. Ukishindwa hizo zote sasa ndio tumia maji. Kwa nini? Kwa sababu tende ina faida nyingi sana, kama wanavyosema maulama. Moja ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ana kitabu chake kinaitwa Atibu Nabawi. Ukirudi kuangalia katika kitabu hichi jinsi alivyokuwa akielezea akizungumzia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta alitoa maneno anasema kwamba wa hadha min kamali shafaqatihi sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi wa nushihi. Alipohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitende, Ibn al-Qayyim anasema hivi kwamba hii inaonyesha jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallama anapouonea huruma umma wake. Bwana, jua tende ina faida nyingi. Anaanza kutaja, anasema kwamba moja ya faida nyingi za tende, anasema fa inna tamra muqawwi lilkabid mulayyinu litabai. Ukipenda sana kula tende, moja ya kazi na faida ya tende katika mwili wa mwanadamu, tende inafanya kazi ya kuimarisha ini. Ukipenda kula tende, tende ina kazi ya kuimarisha ini. Kwa hiyo watu anaumwa magonjwa ya ini, sijui nini, magonjwa haya, tungefuata utaratibu anaotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kidogo kwa siku usikose, ama hata kwa wiki basi usikose hata tende.
Kuna baadhi ya masaili, masala mengine, mashakili yangekuwa inaondoka. Kwa hiyo tende inaimarisha ini, ni dawa. Tende mulayinu litabai, inalainisha viungo vya mtu, ya maumbile. Tende inafanya kazi ya kulainisha. Hii tende anasema wa huwa min akthari thimari taghdhiya lilbadan. Kama kuna matunda unayokula ambayo katika mwili wako mwili unajipatia ni kama chakula chake na cha kujenga mwili, basi tende ni katika miongoni mwa yale matunda ambayo ni chakula cha mwili wa mwanadamu. Faida ya tende. Tena Mtume swalla sallam akasisitiza sana. Lakini pia vile vile wa akluhu ala riqi yaktulu duda, anasema hii tende mtu akila kwa kutumia mfumo wa kumumunya katika mdomo wake kwa mate, manake ile tende ikasagika sagika pale katika mdomo wake kwa kutumia mate, kitendo kile yaktulu duda, tende inafanya kazi ya kuua wadudu. Faida za tende, ukipenda kuimumunya ile tende katika mdomo wako kutumia mate, inasaidia kuua wadudu katika kinywa cha mwanadamu. Fahuwa fakihatun wa ghadhaun wa dawaun wa hulun, ina sifa hizo zote tende. Tende ni tunda, tende ni chakula, tende ni dawa, tena ni dawa ambayo kwamba ni hulu tamu. Unakula unaona kama vile unakula kitu kitamu tu, lakini ndani yake ungekuwa unajua unakufuatilia, tende imebeba sifa hizo. Kwanza tunda, chakula tende, umekula tunda. Tende chakula, ukila tende ukula chakula. Na ndio maana alipokuwa anaulizwa Mama Aisha radhiyallahu anha, wakimuuliza vipi maisha yako wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam mlikuwa mkiishi, akiwaelezea anasema saa zingine ilikuwa inapita mwezi mwezi miezi miwili nyumba ya Mtume hakujawashwa moto. Watu wakawa wanashangaa, sasa kama mlikuwa uwashi wewe Aisha moto, mlikuwa mnaishi vipi na wewe mume wako Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawaeleza akawaambia, ukiona hivyo maana sisi tulikuwa tunakula tende tu na maji. Maanake tende ni nini? Chakula, nashibisha. Maana sema lao tungekuwa tunajua na ubora wa tende mwezi wa Ramadhani alipohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akawa na uwezo angefanya yeye iftari yake ni tende tu, kama ataongeza maziwa, pata faida nyingi, kwa sababu tende chakula tunda, tende umekula chakula, tende dawa, dawa yenyewe hulu tamu. Na daktari mmoja anaitwa Sabari Al-Qabani anieleza, akieleza hii tende anasema kwamba atamru ghana biadadi min anwali sukari. Anasema hii tende alivyoifanyia utafiti na kuichunguza, bingwa huyu wa madaktari aliona kwamba, aligundua kuona kwamba hii tende imekusanya kiwango fulani cha sukari. Sukari hii anapokuwa tende hii anapokuwa anaila mtu sasa, ile sukari yatahallalu ra'sa ila dami, huwa moja kwa moja inaingia katika damu. Ikiingia kwenye damu, baada ya muda ile tende, kile kiwango kile cha sukari iliyotoka katika ile tende, fal adalat, inakwenda kuingia katika misuli.
Tende ikiingia katika ile misuli ya mwanadamu, malengo yake kuingia pale liyahibaha alquwa, ili misuli ile ikapatiwa nini? Nguvu. Kwa inaipatia misuli na kwa misuli yenye nguvu. Leo kuna mtu una matatizo ya misuli na nini, ukipendelea wewe kula tende, mfumo huo utarekebika vizuri na matatizo haya ya misuli haya yatakuwa kidogo ni nini. Kule nyuma tumesoma ni mulayinu litaba, maanake ili useme misuli imekaza, maanake ni viungo ujue vimekaza, ni kama vile gari sema vile zile semaje, wanasemaga kwa mwanadamu ni joint, sio mseme ile machuma chuma ya nani masehemu ambayo yale mascrew sijui manati manini yanakutana kutana mle, yakawa tayari ile grease haipo, sijui grease na vitu vingine vile vinavyolainisha. Baada ya hapo kinachoendelea ni nini? Sasa kwa mwanadamu anaposema misuli imebana, maana yake kule majointi yanafanyaje? Imeishiwa, shakuwa makavu. Kumbe tende, ukipendelea kula tende, tende inafanya kazi ya kulainisha. Tende inafanya kazi ya kufanya nini? Ya kulainisha. Ukishakula ndio hiyo inapenya kwenye damu, baadaye inaingia kwenye misuli. Kwenye misuli tayari kile kiwango huo kinapa misuli nini? Nguvu, kwa sababu ya kile kiwango. Wakad athbata tibu alhadith sahiha sunnati rasulillah sallam al-a'dham fi siyam wal iftar. Akaeleza kwamba huyu daktari sema kwamba imethibiti katika hadithi za kuwa sahihi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufunga na kufungua. Imethibiti nini? Fasaimu yastanfidu sukar almuktanizu fi khalaya jismihi. Sikilizeni, pamoja na kwamba faida za kufunga ni nyingi sana, ni nyingi, lakini vile vile kwenye faida hakukosi hasara kidogo, ambaye hasara mtu mwenyewe anaifanyaje, anaifundisha jinsi gani ya kurekebisha. Maana pale unapofunga kuna vitu vinapungua, kuna vitu vinaongezeka. Sahihi eh? Sasa fasaimu yastanfidu sukar almuktanizu fi khalaya jismihi, mtu akifunga kuna kiwango cha sukari ambacho kwamba huwa kinakaa katika zile sehemu za wazi za mwili wake. Sasa akifunga kile kiwango huwa kinapungua kidogo cha sukari. Unasikia mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, ukisoma katika zile dalili za kisukari, mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anafahamu dalili zake ni nini? Naam, mashehe, ukisikia mtu ana kisukari, kwa kwanza utasikia huyu vile vitu vizuri vizuri vyote kwanza hali. Uongo kweli? Tu hali eh? Maka na kwamba kuna vitu vilijaa kwenye mwili wake vika float. Sasa huyu mtu anayefunga huyu, funga ni tiba moja nzuri sana. Kumbe unaweza ukajitibu kwa yule mtu mwenye sukari, anaweza akapata unafuu kwa kufunga. Kwa sababu nini? Sababu siku zote mtu yule anayefunga na kiwango cha sukari huwa anakitumia chokaa katika mwili wake. Sasa akifunga kuna asilimia inayoshuka ya sukari katika damu yake inapungua na poromoka. Sukari iliyokaa kule katika mwili wake inapungua, inakuwa chini ya kiwango ambacho kinahitajika kuwepo katika mwili wake. Na ndio maana kitendo hiko kama anavyosema Sheikh, huwa alladhi yusabbibu ma yashuru bihi saim min dha'fin wa kaslin. Ndio inafika kipindi yule mtu aliofunga Kwenye baadhi ya nyakati anahisi uvivu, uchovu. Kwa nini? Sababu kile kiwango kimeshuka kidogo, kimeshuka, imethibiti hiyo. Kumbe ukifunga kile kiwango huwa kinashuka sukari. Kikishuka kile kiwango kinakusababisha wewe katika ile funga yako, ndio unaona mtu saa zingine kalegea, huyo mvivu, kafunga ndo kafunga eh, huwa kinashuka. Mara macho kidogo, oraghan fil basar, macho sometimes pale inaona giza giza, ukungu ukungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hivyo kwamba anafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu akifunga faida ni nyingi, lakini kwa wakati wanafunga kuna vitu fulani vinapungua, ili avirejeshee baadaye, kuna kitu inabidi atumie tena cha kurejeshea, kuweka katika ile standard yake ambayo inatakiwa iwe ya kawaida. Nasema lidha kana min ad-darura an namudda ajsamana bimiqdari wafir min as-sukar sa'at al-iftar litauda ilayhi quwwahu sari'a. Na maana ukatakiwa wewe wakati wa kufungua sasa utumie kitu ambacho kwamba kitaongezea mwili wako kiasi kile kilichopungua cha sukari. Nayo ni kitu gani? Ndo tende. Ndo Mtume akasema, jamani, mkishafunga mkitaka kufungua tumieni tende. Tumana kaanza rutab, ukikosa fatamru, ukikosa basi haya maji. Kwa hiyo Mtume hasemi hivi hivi, kuna elimu, anafahamu kuna kitu gani kinatakiwa hapa. Sasa sisi mwezi wa Ramadhani ndio hao tunafakamia tu mtu ndio muda wa kufungua, mtu kanunua chungwa, mtu kanunua sijui nini, mtu hatusemi hujafungua, unafungua, lakini kuna kitu umefanyaje, umekosa tena, na hasara yenyewe na ndio anaipata mwenyewe. Qala muharriru afahu Allahu anhu famathalu hadha alhadith min alijaz alilmi, mfano wa hadithi hii unaonyesha miujiza ya kielimu alladhi uktashifa fi kathiri min nusus alkitab alaziz wa sunnati almutahhara mimma yuthallij qalba almu'min biannahu tanzilu min hakimin khabir. Kwamba hadithi hii ukiisoma, lakini ukisoma kwa kuimba vitu hivyo vipati, unavipataje? Utaimba tu, na ndio maana tumechukulia kawaida, kwa sababu hatujui faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapotaka kufungua mmoja wenu akifunga basi atumie tende, tende rutab, tende design hiyo ya rutab zilizo katika ubora. Akikosa fatamru, ndio hizi zimezagaa, basi akikosa maji basi mtu asema sasa ni maji tu, jero yangu naiweka au 500 yangu naiweka, fungua. Anaona kawaida tu zote, zote si ruhusa. Sasa sio maji tu, hata kitu kingine ukila umefungua, lakini malengo yaliyokusudiwa unaijua, na hasara unazozipata wewe kama wewe tu unazijua, mpaka uyajue haya ndio utatilia umuhimu. Kumbe nitafute pesa ya kupata walau kidogo, nimepata nipata tende, unifutari na tende, nifungue na tende zangu hata tatu tano kidogo utakazoweza, tatu tano saba. Napenda penda witiri kidogo, naipenda witiri. Kwa ni mafunzo yaliyotokana na sunna, kitabu na sunna. Aliposema Mtume, fa in lam yajid falyuftir ala ma'i, ikiwa mtu atakosa hizo tende kwa daraja zake zote zilizotaja, basi falyuftir ala ma'i, basi atatumia maji. Fa innahu tahur, neno tahur, at-tahuru huna almurad bihi wallahu a'lam, kama nasema maulama, anna alma mutahhiru lilmaida wal am'a, kwamba maji ukikosa haya basi acha kuchukua sijui matunda sijui matunda gani sijui machungwa manini, basi tumia maji, kwa sababu maji anasema yanafanya nini mradi wake, kama walivyosema ulama, yanasafisha utumbo. So wewe unaenda kujazia tena michungwa, ujala chochote ndo natia chungwa tena, chungwa kali, ujala muda wote huo, ndo naanza na michungwa, sinaanza na mihogo, vizito vizito vyo. Wa hadha alana hakikatu ilmiyatu tabia.
Na ndio maana Sheikh anasema fa innal atibba yansahuna wa yusuna bishirbil ma, madaktari huwa wanatoa ushauri siku zote kwamba watu kunywa maji kwa wingi. Wayakuluna innahu yaghsilu almaida wal am'a, kwamba maji yanafanya kazi ya kutakasisha utumbo, yanaweka sawa viungo vya mwanadamu. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha kwamba Ramadhani ndio inakuja. Ukishafahamu ubora na fadhila zinazopatikana za kufungua kwa kutumia tende, basi iko haja ya kuweka bajeti kidogo. Pamoja na yote nayofanya, basi nitaweka kidogo ndio nafungua na tende. Maana siku zote sio ndo mazoea tu wewe, madamu nimefungua tu, amefungua ndio, lakini wakati umefunga kuna vitu ulikuwa unavikosa kule, ndio Mtume anakwambia kumbe, aha, ushavisoma kwamba kumbe nikitumia tende sio sunna kuachilia mbali na thawabu unazozipata kumfuata Mtume swalla sallam za bure. Kumbe kuna faida nyingine inapatikana kurekebisha mwili wangu, kuna vitu vilitoka wakati nimefunga kidogo. Sasa ili virudi nitumie tende, unapata faida nyingi. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu sema kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisali, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunganisha funga, kuunganisha saumu mbili bila kufungua. Maana yake kuunganisha. Anasema alipokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala rajulun, mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam min almuslimin, katika Uislamu, ya Rasulullah, fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, unatukataza ya Rasulullah, mbona wewe unaunganisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaunganisha saa zingine siku mbili bila kufungua mbili, mbona wewe unaunganisha? Walikuwa na hirsi ya kupata, sema Mtume anapata mambo mengi hapa, kwa nini sisi tusifanye? Akamuuliza mmoja katika Waislamu, mbona wewe unaunganisha ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, wa ayyukum mithli, wa ayyukum mithli, nani kati yenu nyinyi ni atakuwa kama mimi, mfano wangu kama mimi, yani mfano wangu mimi, kana kwamba mimi kuna kitu nacho nyinyi hamna. Akataja asema, inni abitu yut'imuni rabbi wa yaskini, sema mimi nikilala mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wangu ananilisha, ananipa mimi, ananipa chakula nimelala, kama sijala mimi, wayaskini, na ananilisha maji. Sasa nyinyi falamma abau ay yantahu anil wisal wasala bihim yawman, angalia kana kwamba watu wali masahaba walifanya kama kuforce kidogo, wasi wakakataa, na wao wanataka kuunganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema falamma abau ay yantahu, walipokuwa hawakukoma na kukatazika alipowakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil wisal, kuunganisha, wasala bihim yawman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha nao siku ya kwanza siku moja, thumma yawman, kisha akaunganisha nao tena siku moja, thumma raaul hilala, kisha wakauona mwezi mwandamo. Walipouona mwezi mwandamo, faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, lau taakhara alhilal lazidtukum, lau mwezi ungechelewa nyinyi ningawaongezeeni tena nyingine, ningawaongezeeni tena. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akishawaonea huruma, msiunganishe wao, kwa wanataka fadhila nyingi, na wao kama vile wanaweza wakaunganisha, walipokuwa na hirsi ya kutaka mambo mazuri. Rasulullah, tutaweza bwana, tutaweza bwana. Ile anasema mtoto akililia wembe, wewe mpe kwanza ajikate kidogo, alafu. Lakini yote walikuwa masahaba wana hirsi ya kufanya ibada, hirsi. Mtume anawaonea huruma kwamba hiyo sio lazima, acheni nayo hiyo, niachieni mimi mwenyewe. Sema Rasulullah, sasa sana. Mtume akawaachia, kaunganisha moja kisha moja, Kuunganisha ndio hizo, kisha mwezi ukatoka, manake mwezi tayari umetoka, ikawa basi ndo pale pale wameishia. Na ndo Mtume akawaambia, lau taakhara alhilalu lazidtukum, lau mwezi ungechelewa hapa ningeongeza tena. Anasema nani? So rawi kwamba kalmunakiri lahum hina abau ayantahu, haya maneno hayo lokaa hapo hayo, kama vile anawapa nini, anataka kuwapa adhabu kwa sababu ya nini? Kuwatesti, kwa sababu ya vile walivyoambiwa acheni, wakafanya nini? Wakasema wakaacha kukoma na kile walichoambiwa. Mtume anaonea huruma wao, hawakuacha. Sema kama sio mwezi kutoka hapa ningeongezea tena. Ndio yale pale naambia bana, hii kazi ngumu huwezi kufanya, ninavyokuona afya yako na nini, hii ngumu huwezi kufanya. Ah, mimi nitafanya tu madamu hela nitafanya tu, tunajipeleka inakushinda sijawazi. Lakini mtu akuona hii huwezi bana, wewe ulipo hii kazi huwezi, mimi naweza bana, nakuachia. Ndio mfano wake huu bwana. Hii kazi ya kufundisha sio kazi rahisi, maana hadithi inatufundisha tusio ni wa kuigaiga. Yaani wewe usione tu mtu anafanya jambo na haya tunaona kuigaiga tu, unafanyisha kuna Yesu ndio kama mimi tu yule. Yaani wewe unaangalia tu kama unavyoona wewe hivyo hivyo tu bana, ile kazi ngumu, hajaribu tujaribu naanguka chini bana, hii kazi ngumu sio rahisi unavyofikiria wewe. Ah, taweza bana, unaingia. Hadithi inatufundisha hii kwa mambo mengine ambayo sio lazima, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakafanya na wana uwezo kufanya, wewe unaona achana nayo, yaani usifosi. Ukisema unaiga ndio utashindwa. Ndio hao waliiga eh? Unaiga. Sema naambia jamani, hii haina shida. Sema Rasulullah, tunazitaka hizo heri hizo. Heri fanyeni hizi zinatosha tu, haina shida, tende tu. Toka yake ndio haya. Kwa hiyo hizi hadithi zinatufunza mambo mengi. Siishie tu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisal, Mtume amekataza kuunganisha somo. Faqala rajul min almuslimin, akasema mtu mmoja katika Waislamu, fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, lakini wewe mbona unaunganisha ya Rasulullah? Qala wa ayyukum mithli, nani kwenu nyinyi atakayekuwa sawa mfano wangu mimi, yani akawa kama mimi. Akawaeleza sababu ya kusema hivyo, inni abitu yut'imuni rabbi wa yaskini, mimi Mungu wangu ananilisha ananinyesha. Falamma abaw an yantahu anil wisal wasala bihim yawman, kuona wana posa na wao wana hamu na nini na nini, Mtume ndo akafanya hivyo, kalazimisha. Kwa hiyo isiishie tu naimba hivi hivi, kuna mafunzo humu lazima yatoke, tuyalete katika maisha yetu, tuyafanyia kazi. Hizi ndo hadithi zinafanywa kazi, sio hadithi kuimba. Kwa hiyo hata kama jambo ni la kheri kweli, lakini wewe uwezo nalo huna, unaona kabisa ile hasitoliweza, achana nalo, achana nalo. Ndio hadithi, ndio umefanyia kazi hadithi hapa, kuliko kulazimisha alafu kaharibu, kuliko kulazimisha hata katika maisha yako ya kawaida tu, kuliko kulazimisha alafu kaharibu. Hadithi imetuonyesha kabisa moja kwa moja ashariatul islamiyat samhatun maisaratun, sheria ya Uislamu kwanza imekuja ni sahali nyepesi, haitaki tabu, la anati fiha wala mashaka, haitaki mtu kutaabika sana wala kupata tabu sana. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya jambo ambalo wewe uwezekano nalo, wewe una uwezo nalo kama inavyotakiwa, Utaingia katika taadhibu nafsi, utajipa taabu kweli kweli, utakomaa kweli kweli. Sasa kule kukomaa utapata tabu. Hata kazi ya kufundisha kazi kweli kweli, yaani usione hivi tu unapita. Kuna mashaka makubwa kubwa kama ndo unataka kuigaiga, yaani humo utapata tabu mpaka utasema nini, yaani hatari kweli kweli, utaikalifisha nafsi yako, utapata tabu. Fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, na Mungu kawaida yake hailazimishi nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi ina uwezo nacho. Ataisiru fil ibadati wa tashilu abqa lil amal. Ndio ile naambia khairul amal adwamuha wa in qalla, amali iliyokuwa bora zaidi ni ile atakaifanya mtu ndogo akadumu nayo hata kama ni chache, kuliko ile nyingi ya kujifosi alafu akashindwa njiani ikamshinda. Yule anayefanya, mfano mtu amemaliza zake zile za faraidh, na ndio maana zile za faraidh Mwenyezi Mungu hakuziweka, ameziweka katika standard yake nzuri, level yake hakuna atakayeshindwa. Lakini kuna zile baada ya hizi, kuna zile zinazokuja za tatawuati zile, kuna ngoma moja unaifanya hiyo, umeshika hiyo, inakupa taabu kweli kweli, unajikalifisha nafsi yako, unafanya kwa wingi sana mpaka ikafikia masiku mpaka hata ile kuiona tena kuifanya utaki. Mfano wake kiamu laili, mfano wake kawa unatuwali sana kiamu laili, mtu akawa anainuka kila siku kila siku kila siku, yeye anainuka tu kila siku kila siku anainuka tu, utakwenda mwisho wa siku wewe ukiacha unapotea moja kwa moja, ni kurudi tena. Lakini mwenzako yule anainuka saa zingine mwezi mara moja, sijui kwa wiki, baada ya wiki mbili anainuka, baada ya yani yule atakwenda hivyo, atakwenda na ile ibada yake, atakwenda atakwenda mpaka anakufa. Lakini wewe uliosema wewe mimi ndo mcha Mungu sana, unasimama kila siku, utakwenda unachoka. Ukichoka wewe hata kutamani kurudia tena hutatamani. Khairul amal adwamuha wa in qalla, bora ya amali ni ile tukajua mimi nitafanya hii amali yangu hii nitadumu nayo, hata kama itakuwa ni chache, lakini ukadumu nayo, hii ni bora kuliko nyingi ambayo ukashindwa njiani ukaachana nayo. Kwa hiyo ataisiru fil ibadati wa tashilu abqa lil amal, kufanya hivyo ndo kuna kufanya amali yako ile amali unaifanya ikabakia kaendelea, ndo maana ya abqa, kaendelea kuliko kujifosi mwisho wa siku kashinda. Wa aba ani saab wa aqrabu ila al-adl falmuslimu li rabbih alayhi haqq. Kwa hiyo fahamu kwamba Muislamu kwa Mola wake ana haki. Yaani wewe una haki, haki yako kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Kumwabudu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, usimshirikishe na chochote. Una haki kwenye ibada zako, ziweke kama inavyotakiwa. Lakini walinafsihi alayhi haq, ufahamu na katika nafsi yake yeye Muislamu huyu ana haki ya nafsi yake mwenyewe, ya yeye mwenyewe. Wewe una haki yako, na haki ya mwili wako, una haki ya mwili wako, kuna kupumzika, kuna kufanya nini. Lakini wali ahlihi haq, Muislamu afahamu na familia yake na mke wake, naye ana haki yake. Hebu niambie, kama utafanya kazi ya kukesha kila siku hapo, unasimama wakati unasimama, kuna haki yoyote hapo nyumbani? Asubuhi ikifika au katafutia na watoto riziki, wewe ndio unaanza kusinzia, unaanza kusinzia, watoto kule wanalala njaa, wewe unasema ulikuwa mcha Mungu, unafanya ucha Mungu tu, unakesha. Hamna ucha Mungu design hiyo. Wal adlu ita'u kulli dhi haqqi haqqahu, Uadilifu kila nini ni kukipa kile chenye haki, kukipa haki yake. Allah haki yake ya ibada kufanya kama alivyokuamrisha. Naam, wewe mwenyewe una haki yako, mwili wako unataka haki yake, unafanya kazi saa zingine, saa zingine unataka kupumzika. Wake zako, familia yako ina haki yake. Kwa hivyo vyote uviweke katika sehemu iliyokuwa sawa sawa. Khairul umuri awsatuhu, bora ya mambo ni yale ya kati na kati. Usibinye sana wala usikwende sana, kuwa kati na kati. Ndiyo, na ndio maana ukiona wewe ukihudhuria kwenye maulidi swala ya asubuhi huswali, nakwambia maulidi usiende. Ukiona ukihudhuria maulidi ya kukesha ikaisha muda fulani, baadaye wewe ukashindwa kuinuka, wewe maulidi haikufai, wewe kaa nyumbani tu, waachie wale wenye uwezo na uhakika kwamba akisoma maulidi ataenda kuswali alfajiri. Lakini wewe kila ukisoma maulidi alfajiri uswali, kila ukifanya maulidi alfajiri unachelewa, takwambia hakuna hapo, wewe haikufai, wewe kalale tu, wewe kalale. Kwa nini siache kuswali faraidhi? Kwa sababu ya jambo ambalo sio la lazima. Yaani uache kufanya lazima, uache lazima kwa sababu ya kisichokuwa cha lazima. Hiyo ni khiari, kilala hudaiwi, kienda hudaiwi, talipo malipo tu ya thawabu, talipo kule basi. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza mambo mengi sana, funza mambo mengi sana, na tuyafanyie kazi, tuyafanyie kazi, tutapata faida nyingi. Kwa hivyo mimi naona darasa la leo tuishie hadithi hizi mbili, kesho tutaendelea na hadithi zinazofuata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.